Habari za jioni wapenzi watazamaji wangu wa kipindi cha Twende Jikoni, kipindi kinachoruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo, bila kusahau marudio Jumamosi saa 8 mchana na Jumatatu saa 7 mchana. Kama kawaida yetu, kama desturi yetu, lazima kila Ijumaa tupate nafasi ya kujifunza mapishi mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali mashuhuri, lakini pia na mashef mbalimbali. Kama last week, kama unakumbuka, kama hujaangalia, ni vizuri ungepita kwenye page zetu za Instagram au kwenye page zetu za YouTube ambayo tunapatikana kama ST Bongo kuweza kuona marudio ambayo ya tulijifunza kuku mdambuko. Unataka kujua kuku mdambuko ni nini? Basi nenda YouTube kaangalie pishi la kuku mdambuko, ujue kuku mdambuko anapikwaje, anatengenezwaje ili uweze kupata ladha tofauti ya chakula kwa ajili yako wewe. Lakini siku ya leo tuna mgeni mwingine atatuelezea ni nani, anafanya nini, lakini anatupikia nini na anatumia nini kupika siku ya leo. Mambo vipi?
Safi sana, asante sana.
Karibu sana. Tungependa waambie watazamaji wetu kwamba unafanya nini na ni nani, lakini bila kusahau jikoni kwetu leo unatupa ladha gani tofauti ya mapishi.
Asante bana. Mimi kwa majina kamili kabisa naitwa David Paulo Mwaifuge almaarufu kama Salum. Ni msanii wa filamu za maigizo, lakini sasa hivi nimekuwa na kofia kadha wa kadha. Mojawapo ni mkurugenzi idara ya vijana wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Taifa. Yes, lakini pia ni muasisi wa taasisi inaitwa Mimi ni Tanzania ambayo inahamasisha masuala ya maadili pamoja na uzalendo, yaani uraia wema na uzalendo. Na leo hapa bana umeniweka sehemu yangu kabisa, mtu wa pwani, unawapa watu vitu vya pwani. Kwa hiyo hapa sasa leo nimewaandalia chai ya nazi na sambamba na chapati za maji ambazo tutachanganya zabibu kavu, lakini vile vile zitachanganywa na sausage.
Okay.
Yes.
Tunataka kujua tunaanzaje step ya kwanza, kitu gani cha kwanza kinatakiwa tuanze ili mtazamaji wetu aanze, tuanze kwa process ya mwanzo kabisa.
Okay. Sasa kama unavyoona mbele yangu hapa kuna vikorombozo vyote ambavyo tutatumia kwa kuanza na chapati za maji sambamba na hiyo chai ya nazi. Kama unavyoona mbele yangu hapa, na tukianzia upande wa kulia hapa kwenye bakuli nyeupe unaona haya ni maziwa. Kwa maana haya maziwa wengi wametumia, wamezoea chapati za maji wanapika kama unavyosikia chapati za maji, huwa wanakoroga maji, chapati unga na maji kupata hizo chapati za maji.
Yes. Ndiyo.
Lakini si watu wa pwani bwana, hapa tuna change, tunatumia maziwa leo, hatutatumia maji. Yes sir. Pembeni yangu hapo unapoona kibakuli kinachofuata ni sukari. Hiki kinachofuata ni mafuta ya kupikia. Kibakuli kinachofuata kina nazi ambayo tayari imeshakunwa. Umeona, eh? Tukija kushoto kwetu hapa, hii ina sahani ambayo ina sausages. Yes, tukisogea hapa kwenye kisosi kidogo kirefu cheupe kuna vikorombozo vya jikoni vitamu, manake hapa kuna hoho, pale kuna karoti, hapa kuna vitunguu maji. Hiyo hapo ni boli yetu ya unga wa ngano. Hapa kwenye sosi hii moja wapo hii ni chumvi, hapa kuna karafuu, hapo kuna zabibu kavu, pale kuna mdalasini pamoja na majani yake, lakini pale mwisho pale kuna iliki.
Okay.
Hapo mwisho bila shaka wanafahamu ni mayai. Yes. Naam.
So tunataka kujua process ya kwanza, tunaanza kutengeneza kwanza chapati. Kwa sababu umesema chapati tunatumia maziwa, sio? Hautumii maji. Mtazamaji, maana tofauti ya pishi la leo, baada ya kutumia chapati kwenye maji, yaani maji kwenye chapati tunatumia maziwa. Kwa hiyo tunataka kujua tunaanza kupika chapati au tunaanza kupika chai.
Kwa sababu chai sio kitu kigumu sana, tunaomba tuanze kwenye chapati kwa sababu ndio ina vikorombwezo vingi, ambapo hiyo hatua yetu ya kwanza tutaanza kwenye kukata sausage, kwa sababu lazima tuzikate ziwe ndogo ndogo, umeona bana, ili zikiwekwa kwenye mafuta zisipate kuvimba zikawa yes, karibu ile look na vile vile pia taste. So tutakata hizo sausage katika vipande vidogo dogo, itakuwa ndio hatua yetu ya mwanzo. And kitakachofuata itakuwa sasa ni kuchanganya, maanake tukitumia fikiri itakuwa ni vizuri tukuwa tunaenda eh?
Sawa.
Asante. Naomba ninawe mikono kwanza ili kuweza kufanya jambo liwe zuri hasa chap chap. So kwenye mapishi wanasema kuna kitu kinaitwa hygiene eh?
Yes.
Maanake ni usafi eh? Kunawa mikono maanake si kwamba nilikuwa na mikono michafu, lakini hapana, ila unapotaka kuanza kugusa vitu vya kula, you never know, ndani ya sekunde 5 10 umeshika nini, bacteria na vitu kama hivyo.
Umeshika nini?
So ni muhimu sana, hata kama ulikuwa umetoka kunawa mara ya kwanza kabla hujaingia jikoni, lakini zikipita sekunde 5 10, hakikisha pia unanawa mikono yako vizuri. Yes, so hatua yetu ya kwanza kama nilivyosema ndio tunakata sausages. Yes, chukua hiyo hapo, tunaikata katika vipande vidogo vidogo. So nitakachokifanya Do like that. Unaifanya kama unakata cross hivi. Unaona bana? Yes. Then unatoa small pieces ndogo ndogo kama hivyo.
Okay. Hizo sausage utaziweka, unazichanganya pia kwenye chapati.
Yes. Hizi unazikata kwanza, tunaziweka pembeni, alafu tutazichanganya kwa sababu kwenye hiyo bakuli cha kwanza tunachofanya tutavunjia mayai. Wakati yale mayai tunayakoroga kama nitakavyokuonyesha hapo na kuweka vikorombozo vingine, hizi nazo zitachanganywa kwenye hiyo bowl kabla hujaweka unga wa ngano.
Okay.
Yes.
So tungependa kujua, unajua asilimia kubwa ya waigizaji wanakuwa wako busy sana most of the time.
Ndio. Ndio.
Inakuwaje mpaka unapata muda unapika, unajua kupika, au umejifunzia wapi? Haikupi changamoto kuwa mtangazaji, kufanya vitu vingi unavyofanya, lakini pia kujipa nafasi ya kujipikia chakula ambacho wewe mwenyewe unataka?
Inategemea na watu. Unajua kuna watu wengine kupika kunakuwa kwenye damu tu. Wengine wanakuwa wamerithishwa na wazee, labda kama mama alikuwa anapenda uje ujifunze uweze kupenda kupika. Lakini wengine unakuta sasa pia kutokana na mila na desturi za baadhi ya koo za Kitanzania au Kiafrika, mwanaume anasema hapaswi kukaa jikoni.
Yes.
Lakini sasa baadaye anachosahau ni kwamba huyo mwanaume ataenda kujitegemea ambako hakuna mama, hakuna mama mdogo. Tunazungumza unapoenda chuo sasa, unaenda unakaa chuo unajitegemea, ama umeanza kwenye kageto kako mwenyewe umejiajiri, pale ndipo unapojikuta sasa unapata watoto ambao hukuwadhamiria kwa sababu hujui kupika.
Kwako.
Kwa hiyo lazima mtu ili aje kupika pale. Sasa akianza kupika mkala pamoja. Yes, so wengine kutokana na hizo situation ndio tunafundishwa kwamba ni lazima ukae jikoni, mtoto wa kiume ujifunze kupika baadhi ya vitu ili baadaye utakapoanza kujitegemea kukaa kwako.
Isiwe changamoto.
Yes, isiwe changamoto, usije ukatafuta excuse na excuse ikazaa excuse nzito kuihandle.
Kweli.
Yes.
Okay. So asilimia kubwa ukiwa nyumbani huwa unapika au na kama unapika huwa unapika chakula gani pendwa ukiachana na chakula ambacho unapika leo?
Mara nyingi wanapendelea, mimi ni mtu kama nilivyosema, nimechanganyika bara na pwani. Kwa hiyo huwa napenda sana vyakula mix bara na pwani. Wakati mwingine na huwa napenda kutengeneza nyama. Nyama kavu nachanganya na viungo, na ni mpenzi wa viungo viungo sana. Kwa vile vyakula ambavyo vinakuwa na viungo viungo ndo mara nyingi huwa navipenda. So tumeanza hizo. Okay, tukate na nyingine ya mwisho hapa. Umeona? Yes, ni mtu anapenda jamii ya nyama nyama sana. So samaki, yes.
Okay.
Kuku, nyama kama hivi. Yeah.
Na ni chakula gani ambacho tuassume labda umeoa au kuna mahusiano? Ni chakula gani ambacho mwenza akikupikia unakipenda sana? Yeye mwenyewe akijua akikipika, yani unaona kabisa this is the best. Tofauti na watu wengine wakikupikia.
Bahati mbaya sijaoa. Sio sema bahati mbaya, inaweza kuwa bahati nzuri pia. Lakini kwenye swala la mwenza hapo tuko katika hali ya unasema tuna hakiki. Ya, lakini yeye ambaye niko naye mimi akinipikia wali wa nazi, yes, na kuku ambaye pia mchuzi wako umepita kwenye nazi, akisema usitoke, usiende mahali, sitoki. Yes.
Okay. Sawa kabisa.
Yeah. So hapo step ya kwanza ni hizo sausage kama ulivyoona, then we go tutavunja mayai.
Sawa.
Sawa, can pata spoon. Thank you. Sorry.
Kwenye upishi wa chapati za maji, nataka kujua umuhimu wa mayai, kiwango cha mayai. Kwa mfano kama mayai mengi au mayai kiasi, au ni kutokana na mtu mwenyewe anapenda anavyopendelea.
Cha kwanza ni kwamba step ya kwanza inategemea na wingi wa watu ambao, kwa sababu mara nyingi inategemea na unga. Kwa unga nao unapimwa na wingi wa watu ambao watakula chakula chako.
Watakula chakula.
Yes, so idadi ya watu maana yake ni idadi kubwa ya unga. Kwa idadi ya unga maana yake itategemea sana kiwango cha mayai. Kwa mfano ukiwa mwenyewe si haba unaweza kutumia mayai yako mawili tu na unga wako ikawa ni mambo ni mazuri.
Inatosha.
Lakini kuna wengine unakuta wanapenda sa kitu kirendemke.
Mayai.
Yes. Kwa mfano mimi hapa leo nitatumia matatu tu.
Yeah.
Kwa utaanza mayai, uta mix up.
Unaanza na mayai kwa sababu haya ndio yanatengeneza ule uzito ambao unaweza ukashikanisha vizuri viungo vyako. Lakini then baada ya hapo sasa, before hujaweka chochote kama unga unakuja mwishoni kabisa. Yes, ikiwa vitu vyote vimeshajichanganya vizuri. Yes, kama unavyoona hapo unayasaga kabisa hapo hivyo vizuri. Unaona?
Mtazamaji wetu, kama ndo unajiunga na sisi, hujachelewa kabisa. Tumefika kwenye process ya pili, ambapo process ya kwanza ilikuwa unakata sausage zako kidogo kidogo, yani kwenye square ndogo ndogo. Alafu step ya pili unachukua mayai una mix up. Utategemea unataka kutumia mayai mangapi, au unategemea una wageni wangapi nyumbani kwako, au unakula na nani. So step ya pili tayari,
Exactly. So now step inayofuata ndo unaweza ukaanza kuweka viungo vyako, especially kama vitunguu, unaona bana, eh? Unavichanganya hapo. Unaona bana, eh? Karoti zako hizo.
kutokana na kiasi chako
Wewe unavyopenda, kwa sababu at the end of the day unajua hizi ndio zitakuja kuwa pia kwenye chapati yako pale juu.
kwenye chapati.
So mix unayoitengeneza ni wewe unavyopenda. The way unavyoona hapa, manake chapati zako kama zitakuwa ziko nyingi, manake utahitaji karoti nyingi, kwa sababu kadri utakapokuwa unaweka kama karoti ni chache, manake zitakuwa zinapungua. Yes, so ni wewe mwenyewe tu unavyopenda. No. Kuna mahali niliwahi kupita nikaelezwa kitu kinaitwa, hakuna kitu kizuri ambacho wengi wanakipenda sana kukitumia, sio mboga, sio chakula, kinaitwa kachumbari.
Yeah. Yes, sana.
Kachumbari.
Inatumika sana asilimia kubwa.
Exactly. Sasa kachumbari, leo nitawafundisha watu kitu kuhusiana na kachumbari. Kachumbari ni tamu, kila mtu anapenda, eh? Kwa sababu ukiangalia kachumbari inakuwa na mchanganyiko wa nyanya, hoho, karoti na nini, na ukitest ile inakuwa ni tamu sana, nzuri.
Hoho, karoti.
Kwa nini ni nzuri? Kwa sababu kila kiungo pale kimekubali kuwa chenyewe. Nyanya imekubali kuwa nyanya, karoti imekubali kuwa karoti, hoho imekubali kuwa hoho, lakini vile vile na wewe mpishi umekubali kuitengeneza. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba hata haya mapishi yako inategemea wewe ukiwa umekubali kuyatengeneza, basi unapata ile ladha ambayo unaitaka. Sasa kama hutaki kuamini, nenda jikoni una stress, tengeneza kachumbari, hata wewe mwenyewe hutoipenda. Yeah.
Kwa hiyo kwa jikoni ni utayari wako wewe kutengeneza kitu.
Utayari wako yani unakuwa, mimi nasemaga napenda kutumia kitu mahaba. Yani kila kitu kwenye maisha kinaenda na mahaba. Yani anza kunuia toka moyoni, nataka kula nini? Nataka kula kitu fulani, kinatengenezwa na nini? Kinatengenezwa na kitu fulani. Hata ukataji wako unapokata, unapokuwa unatengeneza, utajikuta uko kwenye modi nzuri na chakula hatimaye kinakuja kuwa kitamu. Yes, so kama hivi naendelea kuchanganya, eh? Yes.
Hapo naweka zabibu. Kwenye mchanganyiko wetu ameweka mayai, vitunguu, carrot, hoho na zabibu.
Yes.
Tunaendelea kuchanganya viungo vingine ili tupate mixer nzuri kwa ajili ya chapati zetu za leo.
Simuona kama hivi sasa, eh? Hapa sasa naweza nikaweka sausage zangu, right?
Okay, sawa.
Nitachukua hapo kidogo.
Mchanganyiko wetu huu wote ni kwa ajili ya kuleta ladha tofauti. Tunajaribu kufundisha ladha tofauti kila siku, sio tu tumezoea kula chapati za maji ambazo tu tunakuwa tuna maji labda mayai na unga. So unaweza pia ukajaribu hii njia ya kupikia chapati zetu uweze kuenjoy. Pia usisahau kwenda kwenye page zetu za Instagram, page zetu za social media zote kutuambia, je, wewe chapati zako za maji unazipikaje? Na kama unazipika hivi, je, tuambie. Kama unaenda kupika nyumbani, tuambie ilikuwaje. Tupe comment pale chini ili uweze kuwa convince watu wengine ni namna gani chapati zetu zilikuwa tamu kwa siku ya leo.
Ona the look, eh? Muona muonekano wake, yes, ka rangi rangi fulani vinavutia na nini.
Yes, mchanganyiko unavutia kabisa. Yes.
Yes, sasa hapa unaweza sasa ukaweka unga wako sasa. You see? Yes, so sorry, niweke hapo.
Utatia unga kutokana na kiasi chako na watu wako ambao watakula chakula chako kwa siku hiyo.
Kiasi ambacho wewe exactly.
Ni kuhakikisha kwamba imejichanganya vizuri. Sawa. Sasa unaona imeanza kuwa nzito sasa. You hold up, hapa ndo unapokuja kuweka. Wengine sasa ndio pale wanasema maji, sasa sisi tunaweka maziwa.
Tuweke maziwa ambayo ni kuweka.
Yes. Aha, sijui.
Utaniambia tu kiasi.
Wakati unafanya hii kitu bwana, kama ukiwa wa kiume ndo kadri tunapokuja kuelewa mtihani ambao mama zetu wanao jikoni.
Wanazipata, yes. Especially mama ntilie.
Hata mwenza wako tu, unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa huko kwenye mahusiano unakuwa mkali kwa vitu vingine vingi, unasahau uzito ambao unapatikana mwanamke kuvumilia huko jikoni, unajua.
Yes.
Lakini sasa anasema moja ya kitu mwanaume akijifunza kupika, maana ukiwa unajifunza kuna vitu unakosea, unateleza, unaungua, unafanyaje. Sasa pale hata ukiona mwenzio amewahi kukuletea chakula unashukuru, unajua kweli hata kama kuna mahali atakukwaza, ukikumbuka tabu za hapo unaweza Yes, lakini wengine wengi wanakuwa wakali tu kwa sababu hawakumbuki, hawajui hii pain.
Yes. Yeah, unakumbuka, yes. Yes. Hawajui kuingia jikoni. Ngoja nipunguze baadhi ya vitu.
Okay, asante. Umeona, naona sasa hapa mchanganyiko uko tayari.
Mchanganyiko uko tayari.
Yes, umeona. Na sasa hapa kinachofuata manake ina depend sasa, si
Tutaweka sukari na chumvi.
sukari na chumvi katika kile kiasi ama kiwango ambacho wewe unahisi kitakutosha. Kuna wengine wanapenda sana sukari, kuna wengine hawapendi sana sukari. So tunaanza hiyo.
Kwenye upande wa sukari na chumvi, utabalance chumvi na sukari kutokana na kiwango chako cha chapati ambazo unategemea kuzitoa, kama wageni wako wapo wangapi, utakuwa na balance hiyo. Utakuwa na tu una balance jinsi gani unataka, kama zitakuwa ziwe na sukari sana au ziwe na kiasi ya sukari pamoja na kumaintain chumvi.
Si so na chumvi yangu mimi kwangu sio sana, so mpenzi, so itakuwa kidogo tu. Just do like that. Okay.
Rudia tu.
Hii itakuwa chap chap, eh? Ni sasa kinachofuata, tunawasha jiko letu. Yes. Wow. Subiri kafampeni ketu kapate joto kidogo, then tutachukua mafuta sasa, tutamimina hapo kidogo tu. Yes.
Mtazamaji wetu, kama ndio unajiunga na sisi, tumeshamaliza kutengeneza mchanganyiko wetu ambao process ya kwanza ilikuwa tunakata sausage kwenye pieces ndogo ndogo. Baada ya hapo tunachukua mayai tunachanganya kwenye mixer yetu, lakini pia tunatoka hapa tunaweka hoho, karoti, vitunguu pamoja na maziwa. Kwa sababu sisi chapati zetu hatutumii maji leo, tunatumia maziwa. Kwa hiyo tutachanganya huu mchanganyiko wetu. Baadaye process ya mwisho kabisa tunaweka sukari pamoja na chumvi. And then sasa tunakuja process ya pili kwa ajili ya kukaanga.
Okay, sasa unaona
Tutasubiri mafuta yetu yapate moto ili tuweze kutengeneza chapati ya kwanza.
sasa kinachofuata hapa bana ndio tunaweka sasa chapati yetu, eh. Yes, tunaanza kutengeneza chapati yetu hapo.
Utaweka mchanganyiko wetu kwa kiasi cha chapati yako unataka iwe na uzito kiasi gani au ukubwa kiasi gani.
Unaona eh? Kwa mfano kama hizi ukitaka zisisa, unaona kama ukimwagia hivi zinakuwa zime, yes, unaweza hewa wakati kabla bado haijakauka, una uwezo wa kuzisambaratisha, yes, ukaweka vile ambavyo unataka.
Zimekaa sehemu moja. Unaziganda.
Kama una tumacho tuzuri unaweza mwenyewe ukaamua kwamba bwana, vile vizabibu vyangu kadhaa viende pale, vikaroti vyangu kadhaa vibaki huku.
Ili mgeni wako akila anakuwa anakula sausage, hoho, and at the same time ana taste flavor ya kila kiungo ulichokiweka.
Exactly. Exactly.
Okay. Tengeneza chapati yetu ya tatu ambayo chef utaendelea hapo. Huwa hizi flavor mbalimbali zinawekwa kwa sababu ya kuleta uzuri wa chapati na flavor, kwa sababu inaonekana kama mchanganyiko fulani hivi wa pizza.
Yes, unajua tatizo ni kwamba, na sio tatizo actually, sio ubaya. Wengi wamezoea kukariri namna ya kupika kwamba kusema chapati za maji basi ni lazima ziwe tu chapati, maana yake ni kwamba ngano, mafuta, sukari na chumvi kidogo, mchezo umekwisha. Unaona? Lakini kumbe sasa mwisho wa siku ni kwamba unaweza ukafanya chapati yako ikaongezeka taste kwa vile vionjo ambavyo wanavipenda, na unaviweka wewe mwenyewe ambavyo haviwezi kuwa na madhara.
Unaviweka.
Kwa mfano, unajua hapa tumeweka sisi sausage. Sausage ina ladha yake. Umeona, especially inapokutana na ngano inakuwa na ladha yake, taste yake tofauti.
Yes.
Umeona bana? Lakini at the same time pia unavyoona kama hoho, waga inaleta taste fulani pamoja na carrot, yeah?
Yes.
So cha msingi hapa kikubwa tu ni kuongeza taste ya chapati yako.
Yeah, chapati yako.
Yes. Sio kwamba kuna kitu kikubwa sana, hapana. Ni vile ambavyo wewe unapenda, unaweza ukaweka hivi, kuna mwingine anaweza akaweka nyama tu ya kusaga akachanganya, whatever wewe una feel kuweza kufanya chapati yako hii, yeah.
Mtazamaji wetu, kama ndio unajiunga na sisi, hujachelewa sana. Leo tunapika chapati za maji, lakini baada ya kuweka maji tumeweka maziwa.
Maziwa.
Kwa hiyo process ya kwanza tulichukua sausage zetu tukakatakata kwa udogo, lakini pia tukachanganya na mayai pamoja na vitunguu na carrots. Tukatengeneza hiyo mixer yetu, tukatia maziwa kwa ajili kama tunavyotumia maji kwenye kutengeneza chapati zetu, sasa leo tunatumia maziwa. Lakini baada ya kuchanganya mchanganyo wetu, tukamalizia kwa kuweka sukari pamoja na chumvi. So sasa hivi tunatengeneza chapati zetu. Baada ya hapo usiondoke, kwa sababu tunapika leo chai ya nazi. Ushakunywa chai ya nazi? Basi usiondoke, kaa hapo ili uweze kupata nafasi ya kujua, je, chai ya nazi inatengenezwaje? Chapati yetu ya mwisho. Sasa nataka kujua, kwa mfano kama mtazamaji anataka kujua ili chapati yake itoke vizuri isiungue, je, kwenye balance moto au inakuwa ni mafuta au nini?
Kikubwa cha kwanza yani, cha msingi zaidi ni moto lazima uwe umeubalance, kwa sababu moto ukiwa mwingi manake obvious chapati lazima itaungua. Lakini vile vile moto ukiwa mwingi inakupelekea wewe mwenyewe kuwa na haraka ile ya unaweza ukatoa chapati ambayo haijaiva pia. Yes, kwa kikubwa kabisa na cha msingi zaidi ni Make sure kwamba moto wako umebalance, unakuwa mdogo, unakuruhusu kuweza kutengeneza chapati yako kwa uhuru na kwa amani kabisa. Asante. Thank you.
Napunguza vitu kidogo.
Yeah, huh.
Tupate chai.
Hii.
Sasa hivi ni tunapata chai sasa.
Sasa ni mwendo wa chai sasa, chai letu la nazi, chai la pwani.